Hapa ni katika eneo la Dakawa lililopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Nyuma yangu ni moja ya gari lililopata ajali ya barabarani katika eneo hili na kupelekea vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa. Ajali iliyohusisha gari ya abiria aina ya Noah lakini pia na lori lililokuwa likitokea Morogoro kuelekea uelekeo wa Dodoma.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kutaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Kwa mujibu wa majeruhi wa ajali hiyo, wamesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 asubuhi Mei 14 mwaka huu 2024. Uongozi wa hospitali ya wilaya ya Mvomero imeeleza kuwa umepokea jumla miili 7 ya watu waliofariki katika ajali hiyo, huku majeruhi 6 wakiendelea kupatiwa matibabu. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya wilaya ya Mvomero, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo.
Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Mapema leo saa 2:30 asubuhi, magari mawili, gari moja la Noah namba T 101 DKB pamoja na namba RS 980 XV aina ya mani lori yakisafiri katika uelekeo tofauti yamegongana na kusababisha vifo vya watu 6 kama ambavyo amesema daktari, lakini pia na majeruhi kadhaa kama alivyoainisha. Tukio limetokea baada ya kuwa lile gari amini ya lori lile kuacha njia yake ikiwa lina overtake na kukutana uso kwa uso na gari ya abiria Noah na kusababisha vifo na majeruhi kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo tunaendelea kumtafuta dereva wa gari la lori ambaye baada ya ajali ile ameweza kukimbia na kulitelekeza gari pale. Shampata basi tutaweza kuchukua hatua za kisheria dhidi yake.
Kwa majina naitwa Dr. Francis Paulo Mogera, mganga mfawidhi hospitali ya wilaya Mvomero. Leo asubuhi majira ya saa 2:30 tulipata taarifa kuna ajali ya gari ilitokea maeneo ya Dakawa. Kwa hiyo tulipokea miili ya majeruhi 7 na miili ya watu waliofariki walikuwa 6 ambao walifariki katika eneo hilo la tukio. Katika hiyo majeruhi 7 kuna wawili walikuwa kidogo hali yao mbaya, tukawapeleka katika hospitali ya wilaya ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, lakini kwa bahati mbaya katika wawili wale walioenda rufaa kuna mmoja alifariki pale pale maeneo ya mapokezi baada ya kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kwa jumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa jumla maana kuna watu waliofariki ni 7 na majeruhi ni 6.
Hao wengine ambao wako hapa hospitali hali zao zikoje?
Katika hao ambao wapo hapa hali zao sio mbaya kwa sababu hawajapata majeruhi makubwa, ni mshtuko tu na majeruhi madogo madogo ambayo tunasema tu ni soft tissue injury. Kwa hiyo watapata tiba hapa hapa.
Kwa majina naitwa Maimuna Ali Salum, ni mkazi wa kijiji cha Dumila wilayani Kilosa. Tulikuwa tunatoka Dumila asubuhi, tulipanda Noah kufika maeneo ya Bwawa la Tali mbele kidogo, ndo tukawa gari sisi tunatokea Dumila, kuna nini gari ya mizigo inatokea Dar es Salaam. Ile gari ya mizigo ikawa inataka kuovertake, wakati sisi tuko karibu, ndo akaja akatupushi uso kwa uso. Tulobahatika kutoka ndo kama mlivyotuona tuko kama watatu, ila wengine mahututi wamepelekwa hospitali kubwa, wengine wamefariki. Dereva naye amefariki.
Kwenye ile gari wengine walikuwa wamepanda nyuma, mbona mnakaa kama mko wengi sana?
Kwenye ile gari tulikuwa huku, kwa sababu mimi nilikaa siti ya mbele kabisa, ya katikati ile kutoka dereva ni mimi. Alafu pale kunakofuata ilikuwa kama watu wanne, kunakofuata tena wanne. Tulitoka kule tukiwa tuko level city. Baada ya kufika nani hapa Mkongeni, dereva akapikia kama abiria wawili akaweka nyuma ya buti.